Na katika mkutano wa uhamasishaji uliofanyika katika shule ya msingi ya Nyabigege kama sehemu ya vuguvugu la kijinsia la siku 16, wajane kutoka Mugirango Kusini walielezea masikitiko yao ya kukosa msaadabaada ya kupoteza wenzao. Wajane hao wakiongozwa na Linet Mora na Helen Ondieki walifichua magumu ambayo wengi wao wanakumbana nayo haswa katika kulea watoto wao bila usaidizi wa kifedha. Wametoa wito wa kuwepo kwa miradi ya uwezeshaji ili kuwasaidia kufidia gharama za elimu hasa kwa elimu ya watoto wao hadi chuo kikuu ili watoto wao waweze kupata ajira na kujisaidia. Kwa upande mwingine, Lilian Gor, mbunge mteule wa kaunti ama wa kaunti ya Makanda hiyo, pamoja na MCA mwenzake Isabella Oigara walitoa wasiwasi kuhusu wajane hao na kuwahakikishia kwamba mapambano yao yataweza kuonekana.
Hawa ni watu ambao their breadwinners wameweza kukufa na sio kupenda kwao, kwa sababu ile jambo kubwa county inaweza fanya ama national government inaweza fanya ni kuhakikisha hawa watoto ambao wameachwa nyuma, baba zao wako, wameweza kusoma angalau hata kiwango cha college level ili waweze kusaidia akina mama hao.
Enyewe tunatetea wamama, na siku hizi mmeona wamama tumeendelea kupata kazi, wengine mnaona hata sub chief, chiefs wako ni wamama, wengi wengi ni wamama. So msione vibaya, hata nyinyi wajane kuna wengine mtapata wako na viti kubwa kubwa, so msibaki nyuma.
Sana sana ukifikisha watoto sekondari, wengine hatu kusoma. Inatukuia kazi ngumu, maana watoto wanahitaji wasome, wafikie kiwango ili wasaidie wazazi. Changamoto mingi inaonekana kama idha watoto hawa vile wako wengi, unang'ang'ana kusaidia ili wakaweza kufikia chuo ambapo ni cha university au college, unajikuta unalia bure bila hata usaidizi yoyote.